ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika katika darsa zilizopita tuliwahi kubainisha maana ya imani na mifano yake katika Qur'ani tukufu, na tukaja tukabainisha radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ama leo hii insha Allah tutakuja kuwajulisha al-asbab ash-shar'iyya al-muqawwiya li hubbi Allah wa rasulihi, sababu za kisheria ambazo ziko katika Qur'ani tukufu na hadithi za kusababisha mtu awe na kupenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Allah Tabaraka wa Taala. Jua kuwa hakika mtu ambaye ana furaha, furaha ambayo haimaliziki wala haikatiki, na kila leo itazidi furaha yake, na mtu ambaye ana hali nzuri zaidi katika dunia na katika akhera ni yule ambaye mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ina nguvu zaidi, na mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa kubwa zaidi. Fa innal akhirata ma'naha alqudum ala Allah Ta'ala, kwa sababu maana ya kwenda akhera maana yake ni kumwendea Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwenda katika dhifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa Mwenyezi Mungu anaukaribisha kwake. Kwa maana hii ni kuwa utapata darku saada liqaihi, utakuja kupata furaha ya kukutana Allah Tabaraka wa Taala, na kupata ladhata nadhri ilayhi, ladha ya kumwangalia na kumuona Allah Tabaraka wa Taala. Wama a'zama na'im al-'abd al-muhib, ni neema gani kubwa kwa mja ambaye anampenda Allah Tabaraka wa Taala, idha qadima ala rabbih, wakati atakapokutana Mola wake, wakati atakapomwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada tuli shauqihi fil hayati dunya, baada ya kuwa na shauku ndefu na siku zote ikiwa anatamani afike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aweze kumuona Subhanahu wa Ta'ala, min ghairi munakhisin wala mukaddirin, bila chochote ambacho kitamkatizia wala kitu ambacho kitaweza kuchafua kati yake na kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa anna hadha an-na'im, isipokuwa neema hii ya kumuona Allah Tabaraka wa Taala ala qadri al-mahabba, ni kuwa kule kusikia utamu wa kukutana Allah Tabaraka wa Taala inalingana na kiasi cha kumpenda. Mtu yoyote huwa anatamani kukutana na mtu ambaye anampenda. Ni kuwa mtu ikiwa anampenda mtu anatamani kumuona. Labda kwa mfano kuna watu wanampenda rais, akawa anapita, utakuta barabarani wamesimama, hajawahi kumuona, ama kwa sababu kumuona ana kwa ana, humuona kwenye TV ama kumsikia kwenye redio. Lakini watu kama hawa ikiwa ni wapenzi wa kikweli, wanasikia raha wanapokutana na wale wanaowapenda. Kwa hivi ni kuwa inazidi ladha na inazidi yale mapenzi yanazidi. Na ili mtu ampende Allah Tabaraka wa Taala na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutawala moyo wa mja, kuna sababu ambazo zinaleta mambo kama haya, sababu ambazo zimetajwa na sheria. Kwanza, sababu ya kwanza ni azuhdu fi dunia, mtu kutokuwa akili zake zote ni dunia. Kuna baadhi ya watu ambao wakiambiwa kufanya lolote wanaweza kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapate mapeni, ama kwa sababu wapate mke mzuri, ama kwa sababu wapate cheo fulani, ama kwa sababu apewe kitu chochote katika mambo ya dunia. Mtu yuko tayari kuuza dini yake.
Ni watu wangapi wanaoacha Uislamu, wanaoritadi wakaacha Uislamu ambao ndio furaha yao siku ya Kiyama, akaritadi kwa sababu ya pesa, akageuza kila kitu na majina hata ya baba zao, wakatafuta uraia katika nchi ambazo sizo za Kiislamu, akaenda kuishi katika hali ya hofu, aogopea kuwa asijulikane kama yeye ni Muislamu. Ni watu wangapi? Na Mtume SAW sallam anasema inna min a'dhami alfira, hakika katika madhambi makubwa zaidi ya urongo, an yadda'i ar-rajulu an yuriya ar-rajulu aynahu ma lam tara, au an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi. Kwanza ni mtu kudai baba ambaye si wake. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani tukufu, ud'uuhum liabaihim, waite kwa majina ya baba zao. Ina maana kuwa mtu hafai kujiita jina si baba lake, si jina si la babake. Maana yake ni kuwa kila mmoja inasibishe na babake, lakini watu wanabadilisha majina ambayo si ya baba zao. Anasema inna min a'dhami alfira, hakika katika madhambi makubwa ya urongo. Firya ni urongo, urongo mkubwa zaidi, an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi, mtu kudai baba ambaye si wake, au yuria ainahu ma lam tara, ama akajiotesha ndoto hakuiona, akaja asubuhi akasema mimi nimeona kadha, nimeona kadha, nimeona kadha, na hakuona usiku. Au yakula ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqul, ama aje aseme kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema jambo fulani na Mtume hakusema, anabandikiza ili watu wafuate dini. Kuna baadhi ya watu wanadhania kuwa wakidanganya ili dini iendelee, kwa hivyo wanapata thawabu. Hakuna thawabu kama hiyo, bali ni urongo mkubwa, anaandikiwa madhambi makubwa ya urongo. Angalia, ni kuwa mtu ikiwa azuhdu fi dunia, ameacha dunia, yani dunia ije peke yake, hasipapie dunia, wataqallul minha, na kutafuta mali machache tu ambao ni misingi ya maisha. Mtu awe na nyumba, awe na chakula, awe na mavazi, apate elimu, misingi ya maisha ndio afuatilie tu. Baada ya hapo asiwe analimbikiza mali na kuweka. Mtu kama huyu atakuwa kweli anampenda Allah tabaraka wa taala na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana kuwa, haina maana kuwa Waislamu hawafai kuwa matajiri, wanafaa kuwa matajiri, lakini katika miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya watu wakafanya rukuni la dunia, wakatulia, wakaona kuwa hawataki kutoka katika dunia hii, wala hawafikiri kuwa watakufa, ni kuwa mtu akiwa na mali mengi, mtu akiwa amemakinika, huwa hatamani kufa kwa sababu anaona yuko kwenye raha, akaghafilika, akadhani kuwa raha hii inashinda raha ya janna. Allah tabaraka wa taala anasema zuina linnas hubbu shahawati minan nisa, hakika watu wamepambiwa matamanio kwa wake, walbanin, na watoto, walqanatir almuqantara, na malimbikizi ya mali, min adh-dhahab, kama vile dhahabu, walfidda, na fedha, walkhayl almusawwama, na farasi waliofundishwa, walan'am, na wanyama wa mifugo, walharth, na makulima na mashamba. Dhalika, yote haya ni mata'ul hayati dunia, ni matamanio na ni vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya dunia, haifiki janna hata kidogo. Ndiyo kuwa sababu ya kwanza, wa ikhrajul hubbi min alqalb, na ndio utoe mapenzi yako yasiwe makubwa katika kupenda dunia. Ni kuwa Mwenyezi Mungu akupe dunia ambayo itakuwa kheri na wewe. Hatukatai Mtume sala sallam katika dua zake alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka al-afafa wal ghina, ni kuwa Mwenyezi Mungu mimi nakuomba al-afaf, mimi niwe na kutosheka na halali, wal ghina, na niwe na utajiri ambao inanifurahisha, na utajiri ambao haunipeleki katika kupita mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume SAW sallam alikuwa akijiepusha na akiomba Allah Tabaraka wa Taala akisema, Allahumma inni, e Mola kamimi, a'udhu bika minal kufr, na tahadhari na wewe, ni kuwa najikinga na wewe nisije nikakufuru, wal faqr, na naomba nisije nikawa maskini nikawa fakiri. Allah Tabaraka wa Taala akampa bishara njema baada ya kumpa mali mengi na baada ya kumpa nafsi ya kutosheka, akamuuliza alam najidika yatiman fa alam yajidika yatiman faawa, je, kwani Mola wako hakupata yatima akakupa makazi ya kuketi? Wajadaka ailan, na akakupata kuwa uko maskini, faaghna, na akakutajirisha.
Ina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni tajiri kwa wakati na alikuwa ni maskini kwa wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio role model, ndio kiigizo chema katika wanadamu wote. Kama kuna matajiri hakuna ambaye, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika matajiri. Angalia katika Hajjatul Wadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachinja ngamia, aliwasimamisha kwa miguu mitatu, mguu mmoja akafunga, akachinja ngamia. Katika riwaya ni 40, katika riwaya ni kuwa ngamia 100, akachinja ngamia wake. Utakuta watu ni matajiri, lakini mtu kuchinja ngamia 40 kaidi ni ngumu. Ona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kupata umaskini mpaka miezi mitatu inapita nyumbani kwake hakuwashwi moto, katika hali ya kuwa hakuna, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, ila hali mighfar, kofia kama helmet ya kukinga mishale na mikuki imewekwa rahani inda alyahudi. Ameweka rahani kwa Yahudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dakik, unga wa ngano aliyokuwa amekopesha, hana pesa. Kwa hiyo Mtume sallam ameishi katika maisha yote ili awe kigizo chema kwa wanadamu. Angalia saizi kwa mfano, hebu nani katika sisi ambaye anaweza keti miezi miwili tu nyumbani kwake hakuwashwi moto, wake zake wanwe maji kwa mfano na bofulo pia. Bofulo pia inahitajia pesa mtu akanunue. Ni kuwa tende walikuwa akitoa katika shamba kwa mfano, ni tende na maji, aswadain, vitu viwili. Mtume sallam akawa ni zahida ani dunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa kiasi cha kuwa watu baadhi walikuwa wakisilimu kwa sababu ya kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema iti Muhammadan, nenda kwa Muhammad, fa innahu yu'ti, yeye yuatoa, ataa man la yakhafu alfaqr, kipaji ambacho anatoa ni kama kwamba haogopi kuwa atakuja kuwa maskini. Aisha radhiallahu anha anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwada nas, alikuwa ni katika watu ambao ni wakarimu zaidi, na katika Ramadhani walikuwa akishinda hata upepo kuvuma katika ukarimu wake. Angalia jambo la kwanza ya kufanya mtu awe anampenda Mwenyezi Mungu kihakika na anatamani kukutana na Mwenyezi Mungu, aone kwa haya mambo ya dunia ni mapito. Kuna watu wamepapia dunia mpaka wakaona kuwa wao ndio wenyewe, mpaka wakaweza hata kuua mtu kwa sababu ya ardhi, mtu akaweza kuua mtu kwa sababu ya mke, akaweza kuua kwa sababu ili apate kitu kama kile. Na angalia katika miongoni mwa sababu ambazo zinakusababishia ili uweze kumpenda Allah tabaraka wa taala ni kuwa uachane na dunia, lianna istilaa hubba dunya ala alqalb, kwa sababu dunia ikiwa itatawala moyo wa mtu, yahjubuhu an rabbihi, huwa inamtia hijabu, huenda mpaka ule moyo ukawa hauoni hata maana Mwenyezi Mungu kuwepo. Kuna baadhi ya watu wamekuwa mulhidin, wakamkataa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ufalme, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa, na hivi vyote vimetajwa katika Qur'ani. Allah tabaraka wa Taala anasema, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk, kwani hufikiri, hukumbuki, huoni yule mtu ambaye alimjadili Ibrahim alayhi salam fi rabbihi, kwa sababu ya Mola wake Allah tabaraka wa taala, an atahu Allahu almulk, eti sababu tu Mwenyezi Mungu amempa, amekuwa ni mfalme, amempa ufalme, akawa ni mfalme, akajikuta kuwa yeye ni zaidi. Angalia Firaun alipomwangalia Musa alayhi salam, kwa sababu yeye ana ufalme, ana mali, ana kila kitu, akasema am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, si mimi ni bora kuliko huyu ambaye ni mdhalilifu, wala hayakadu yubin, hata hawezi kujieleza mwenyewe, kigugumizi. Angalia, kwa sababu gani? Kwa sababu ya ufalme. Pili, katika kwa sababu ya mali, Allah tabaraka wa taala anasema innal insana layatgha, hakika mwanadamu hutupa mipaka, akamkufuru Mungu, akamchukia Mwenyezi Mungu, akachukia mitume ya Mwenyezi Mungu, akachukia mpaka wale wanaomwamini mtume na wanaoamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye imani wakawa wanachukiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupenda dunia. Watu wakawa wanauawa kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya imani watu wakafanywa ni wadhalilifu. Angalieni ukweli wa mambo. Mombasa hii tulionayo, matajiri kina nani?
Kuna matajiri mbalimbali. Je, watoto wao wamehifadhi Qur'ani tukufu? Utakuta mtu hajahifadhi Qur'ani tukufu, wala hajashika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala chochote, wala hajali watoto wake. Utakuta mtoto anatoka nursery mpaka university hajui hata kusoma Ayatul Kursi, hata aya za kujikinga pia hajui, hata aya za kumwamini Allah tabaraka wa taala pia hajui. Hata ukimuuliza imani manake nini, Uislamu nini, hajui. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona kuwa haya mambo ya dini yanashikwa na maskini, watu ambao hawana lao, kwa sababu mambo ya dini hayaeleti mshahara mikubwa, kwa sababu mambo ya dini yamedharaulika. Ndio manake kudharau dunia na kuona kuwa ni kawaida, watu hufa wote, na mwisho ndio bora zaidi ya dunia hii, akhira ndio bora zaidi ya dunia hii. Allah tabaraka wa taala anasema walal akhiratu khairul laka minal ula, na walal lam ni taukid, na hakika na hakika, akhira ni bora kwako kuliko mwanzo, kuliko dunia hii. Mwisho ni bora kuliko mwanzo. Na jambo la pili ambalo litakufanya uwe uko karibu na Allah tabaraka wa taala zaidi ni maarifatullah, ni kumjua Allah tabaraka wa taala. Na kumjua Allah tabaraka wa taala ni kumjua katika kila aina ya tauhid. Kuna watu wengi wanapinga tauhid wakisema, kuna baadhi ya watu wanasema wachana na hawa mawahabi, hawa mawahabi wameleta utatu ndani ya Uislamu, hawa ni kama Wakristo. Wale Wakristo wanasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama hawa walivyosema kwa sijui tauhidi gawanyika mara tatu. La, waulama wamegawanya hizi tauhidi kulingana na Qur'ani na Sunna, ambazo zimethibiti ndani ya Qur'ani na Sunna. Tauhidur rububia, yeyote anaweza kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi na mbingu, ni kuwa Rabb. Maana yake tauhidur rububia ni kumwamini Allah tabaraka wa taala kwa vitendo vyake yeye, kuwa ameumba, yeye ndiye anayeruzuku, yeye ndiye anaendesha maisha, yeye ndiye ameandikia watu qadar. Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya nini? Aniyefisha. Mwenyezi Mungu ndiye atakayefufua, Mwenyezi Mungu ndiye atakayehesabu watu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayenemesha watu wakiingia peponi, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeadhibu watu wakiingia motoni. Hivi vitendo vya Mwenyezi Mungu ndio inaitwa tauhid rububia. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema hata Makureish pamoja na ushirikina wao walikuwa wakiabudu nini? Wakiamini kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo huo. Wala insaltahum man khalaqa as-samawati wal ard. Allah tabaraka wa taala anasema, na lau utawauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna khalaqahunna al-azizul hakim, watasema aliyeumba ni Mwenyezi Mungu al-Aziz, mwenye nguvu, mshindi asiyeshindwa, al-Hakim, mwenye hikma, anaweka kila kitu mahala pake. Angalia, pamoja na ushirikina, hii tauhid rububia, kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ameumba, anaruzuku, ndiye anayefisha, ndiye anayefufua, hamsaidii chochote mtu akiamini, kwa kuwa hata makafiri wanaamini. Ukimuuliza Mungu atakwambia mmoja, nani aliyekuumba? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini tauhid uluhiyya, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ibada ikawa ni Mwenyezi Mungu peke yake, ndio imewashinda. Kwa hivyo tauhid uluhiyya, kule kujua kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola, Mungu wa kuabudiwa, ni kwa kitendo chako. Uluhiyya ni kitendo cha mja kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimis salata lidhikri, simamisha swala, swali kwa wakati, kwa sababu kunitaja mimi. Fasalli lirabbik wanhar, swali kwa sababu ya Mola wako na uchinje kwa sababu ya Mola wako. Unaona, sasa ni kuwa tauhidi ya tatu ambayo ni tauhid asma wa sifat, kuthibitisha majina matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha juu ya nafsi yake kuwa ni majina yake. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha kuwa ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi kuthibitisha aliyothibitisha na kukanusha alizokanusha. Kwa mfano, Allah Tabaraka wa Taala akasema, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu huwa arrahmanur rahim, ni yeye Allah Tabaraka wa Taala ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, mwingi wa huruma. Arrahman, yeye jina lake ni Rahman. Arrahim, yeye jina lake ni Rahim, mwingi wa huruma, Anaeneza huruma katika watu wote ulimwenguni, wanaomkubali, wasiomkubali, wote anawaruzuku na anawapa na anawahurumia wote katika dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kuwa huruma Allah tabaraka wa taala na sadaka yoyote, ala kulli qalbin nabidin, juu ya kila moyo ambao bado unapiga, bado uko hai, hata ikiwa ni moyo wa mbwa, hata ikiwa ni moyo wa mtu ambaye ni kafiri, ni kuwa umhurumie. Angalia, kisha katika Rahman Rahim kuna sifa, tumesema asma wa sifat, kuna majina, jina la Mwenyezi Mungu Rahman. Sifa ambayo iko ndani ya hii jina ni nini? Ni rahma. Mwenyezi Mungu ana huruma. Katika Razak, Mwenyezi Mungu ni mtoaji, mwenye kuruzuku. Na katika sifa ambayo iko katika hii jina ni riziki, kutoa riziki. Kwa hivyo hizi tauhid, umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo vyake, umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo vyako, umpekeshe Allah Tabaraka wa Taala, na kisha uthibitishe yale ambayo amethibitisha kama hivi tulivyosema, na kisha ukanushe yale ambayo amekanusha. Kwa mfano Allah Tabaraka wa Taala anasema lam yalid, hakuzaa. Manake ni kuwa amekanusha kuzaa. Kuzaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sifa ya upungufu, japo kuzaa kwa mwanadamu ni sifa ya ukamilifu. Kwa mfano mtu aoe, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hajapata mtoto, mwaka wa tatu hana mtoto, ataenda kwa daktari, ataulizwa, je, ni nani ambaye hazai kati yenu? Je, ni mke ndiye hawezi shika mimba, ama je ni huyu mume ndiye hawezi kuzalisha? Kwa hivyo asipozalisha mume inakuwa ni upungufu kwake. Ina maana gani lam yalid? Mwenyezi Mungu hakuzaa. Kwa sababu gani? Kwa kuzaa ina maana lazima awe ana mke. Allah tabaraka wa taala akauliza, anna yakunu lahu walad, kivipi atakuwa na mtoto, wala mtakun lahu sahiba, na hakuwa na mke. Jambo la kwanza, kukosa mke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina maana amekosa kufun. Kuoana ni kwa kufu, kwa kuafikiana, kwa kulingana. Hakuna wa kulingana Allah tabaraka wa taala. Lam yakun lahu kufuwan ahad, hana kufu yoyote. Kwa hivyo hana mke wa kumwoa kwa kufu wake. Mwanadamu huoa mwanadamu, jini akaoa mjini, na hivyo ina maana kuwa Allah tabaraka wa taala anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili kubwa za aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ameumbeni kutokamana na jinsia zenu, wake zenu, litaskunu ilayhi, ili muweze kutulia. Mwenyezi Mungu hahitaji mke ili atulie. Na kisha Mwenyezi Mungu hazeeki ili mtoto aje amrithi, hafi ili mtoto amrithi. Kwa hivyo hana haja na mtoto. Na mambo haya ni kuwa lazima tuthibitishe yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha kwa nafsi yake, na lazima tukanushe yale ambayo amekanusha kwa nafsi yake. Kwa mfano, kuna washirikina ambao walijalia kuwa malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu arrahmani inatha, na wamejalia kuwa malaika ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu wakaweka kuwa nini? Ni wake, ni wasichana wa Mwenyezi Mungu. La, wengine wakaweka kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, na wakajalia washirikina wakasema kuwa kati ya Mwenyezi Mungu na majini kuna unasaba fulani. Wakristo wakasema Almasih ibn Allah, wakasema Isa alayhi salam ni mwana wa Mungu, wakakosea. Na Mayahudi pia wakakosea, wakasema Ezra kwa ni mtoto wa Mungu. Waqalat alyahud Uzair ibn Allah, Mayahudi wakasema kuwa Uzair, Ezra ni mwana wa Mungu, eti kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema hikaya ya Ezra katika Qur'ani tukufu akisema, au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha, ama yule ambaye alipita mjini akapata unateketea, unaanguka katika nini, pande zote zinaanguka chini, paa zote zimeanguka, mji umeteketea. Akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ni lini na iweje, lini Mwenyezi Mungu anaweza kuweka mji ukabakia ukarudi vile baada ya kuwa ishakufa? Kwa mfano uje Mombasa usione chochote, uone uwanja mtupu, unaona inachomeka Mombasa nzima, Bombolulu kote, Bamburi kote kunachomeka.
Mpaka hakuna lolote, hakuna chochote, hakuna nyumba hata moja inayosimama, wala hakuna hata nyasi wala mti. Kisha akashangaa akasema, vipi Mwenyezi Mungu ataweza kuweka huu mji tena ukarudi kama ilivyokuwa? Fa amatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha akamlaza miaka 100 akawa amekufa. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Alipofufuka akafufuka katika umri wake aliokuwa nao, kijana vile vile, na alikuwa na mke na mtoto. Akirudi nyumbani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alipoanza kumfufua, alianza kumfufua kichwa. Akamwambia, wandhur ila al'idham, hebu angalia mifupa, kaifa nunshizuha, vipi tutairegesha, thumma naksuha lahman, kisha tunainywesha nini, tunaivisha nyama. Akaanza kujiona kichwa baada ya kuwa kisha rudi kawaida, macho yake yako, kisha akaanza kujiona skeleton yake, mwili mzima mifupa mitupu inaanza kuwa, mpaka akaanza kuitia nyama, mpaka akaketi chini, akamwangalia himar, punda wake, pia akaanza kuregeshwa hai, mifupa yake ikaanza kuvishwa nyama, ikavishwa mpaka ngozi, mpaka akatokea tayari yule punda akasimama na chakula chake imebakia vile vile. Wandhur ila taamik, angalia chakula chako, lam yatasanna, haijawahi hata kuanza kuchachuka wala kuoza, haikuoza hata kidogo, kama kwamba imepikwa leo baada ya miaka 100. Akasema kuwa a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, hapa ndio nimejua kuwa Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Akatoka, akifika nyumbani, mke wake amekuwa ni kizere, mtoto wake ndiye amekuwa babu. Akifika nyumbani wote wanamzuia, wewe si wa hapa, hapa si kwenu. Akasema mimi natafuta kwa Ezra. Akaonyeshwa nyumba. Alipofika yule mke wake ndiye akamgundua, akajua kumbe ndiye huyu, na akarudi na Taurati ambayo iliandikwa na Musa alayhi salam. Akawa yeye alikuwa akisoma kila siku, akaregesha ile Taurati upya wanavyosema. Wakianza kusoma akasema kweli ni yeye. Kisha yule mke wake akasema ndiye huyu. Mara wote wakasema la, huyu si mtu wa kawaida. Wakasema Uzair ibn Allah, huyu Ezra ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, na akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha, wamekufuru waliosema kuwa miungu ni mitatu, Mwenyezi Mungu kuwa anagawanyika mara tatu, kuwa Isa ni mwana wa Mungu. Na wamekufuru wale waliosema kuwa Isa ni Mungu mwenyewe, kama vile Makatholiki wanavyosema katika nini, sala ya Maria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakanusha yale wanaosema Makatholiki kuwa Mungu Yesu ni Mungu, na wakisema unastahili kuabudiwa ni kuwa yeye Yesu anastahili kuabudiwa. Mwenyezi Mungu akakanusha. Na pili akawakanusha wale Protestants, wale waliokataa Ukatholiki kwa sababu ya Martin Luther. Kuna Martin Luther ambaye alikataa, akaandika 99 Errors of Catholics, akaandika makosa 99 za Wakatholiki katika kanisa lao. Kisha yeye akasafisha, akamwagia, akaruka, akaangukia huko huko. Badala kusema Yesu ni Mungu kama vile Wakatholiki, yeye akasema Yesu ni mwana wa Mungu. Badala ya kusema kuwa vile Waislamu tunavyosema kwa Isa Abdullah wa Rasuluhu, Isa alayhi salam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake, na likalima aliyosema ni neno la Mwenyezi Mungu aliyosema kun, kuwa, fayakun, ikawa. Unaona? Sasa hawa wote ni lazima tuwe na tauhidi hii, ni kuwa aliyothibitisha Mwenyezi Mungu tuthibitishe, aliyokanusha Allah tabarak wa taala tukanushe, wala tusifanane na wale watu ambao walifanya ushirikina kabla yetu. Ni kuwa jambo la kwanza ni kuwa kuna mahaba, kupenda kwa kujumla. Ni kuwa mtu lazima apende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ihsan aliyomfanyia duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba si chochote si lolote, lam takun shay'an madhkura, huko lolote hata wakutajwa, akakuumba, akakufanyia ihsani, akakupa kila aina ya hisia ambazo unazo, kuona, kuonja, kusikia, kunusa na vyote. Na kisha akakupa mali, akakupa watoto, akakupa kila aina kitu ambacho ulimuomba Allah tabarak wa taala. Kila unachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ama anakuwekea hazina katika siku ya akhera. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa Ampende Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kumfanyia ihsani, kwa sababu nyoyo zote majbula zimeumbwa ala hubbi man ahsana ilaiha, kupenda anayemfanyia wema. Yeyote anayekufanyia wema, sawa ni mwanadamu unayemfanyia wema atakupenda, sawa ni mnyama unayemfanyia wema atakupenda. Angalieni katika wanyama, ukiona mtu akiona hata jibwa akashika jiwe akampiga, kila jibwa akimwona atakimbia. Na yule ambaye atamletea jibwa pafu ama akamletea nyama ama akamletea chochote, akamletea samaki akampa akala, ama akamtupia mifupa akala, kila leo atakuja na akimwona atamfurahikia na atamtikisia nini mkia akimkaribisha. Kwa hivyo nyoyo zote zimeumbwa kuwa zinapenda yule mtu ambaye amefanya wema. Na jambo la pili, mtu anampenda Allah tabaraka wa taala kwa sababu ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kupendwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kupendwa. Na haya ndio manake ni kuwa mtu ambaye anamjua Allah tabaraka wa Taala atampenda kwa sababu ya alivyo yeye na sifa zake tukufu. Kwa mfano, mtu anajua kuwa Mwenyezi Mungu ni Rahim, Mwenyezi Mungu ana huruma, Mwenyezi Mungu ni Latif, Mwenyezi Mungu ni mpole, Mwenyezi Mungu ni Shakur, Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali amali njema, mwenye kukubali tauba, Mwenyezi Mungu ni Tawwab Rahim. Akijua huruma Mwenyezi Mungu atampenda, na akijua kuwa Mwenyezi Mungu ni Shadidul Iqab, Shadidul Adhab, Mwenyezi Mungu ana adhabu kali, atamuogopa na kumpenda na kumtukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vitatu ambavyo huwa vinashikamana. Jambo la kwanza mahaba, kupenda. Jambo la pili ta'dhim, kutukuza. Jambo la tatu ni nush, ni kunasihi. Allah tabaraka wa taala amekupenda kwanza kabla kuja duniani, akakujulisha kuwa yeye ndiye anayefaa kuabudiwa. Allah tabaraka wa taala anasema kwa sababu ya kukupenda akakupa fitra, akakupa umbile la kumkubali Allah tabaraka wa taala. Akasema wa idh akhadha Allahu min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum. Angalieni wakati ambapo watu walikuwa katika ulimwengu wa nini? Wa asili. Ulimwengu wa asili ina maana si ulimwengu wa kuumbwa, hawajaumbwa wakawa wanadamu. Idh akhadha rabbuk, Mola wako alipochukua, min bani adama, katika wanadamu wote, min dhuhurihim, katika migongo yao, waume wote walifunguliwa migongo, dhuriyatahum, wakatolewa watoto wao katika alamu dharra, katika ulimwengu wa atom asili. Dharra maana yake ni kama kitu kimoja ukakiponda mpaka kikabakia unga, ile unga ya mwisho, tone la mwisho la unga. Kama vile wanadamu walikuwa ni wadogo kiasi hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua kwa mkono wake kutoka kwa migongo ya baba wote kuanzia Adam alayhi salam mpaka mtu wa mwisho. Wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudilisha nafsi zao kuwa alastu birabbikum, je, si mimi Mola wenu? Je, mimi sifai kuabudiwa na nyinyi? Qalu bala, wakasema ndio wafaa kuabudiwa na nani? Na Allah tabaraka na wanadamu. Ni kuwa wewe ndio tunafaa kuabudu peke yako. Antakulu yawm alqiyama, je, mtakuja siku ya kiyama mje mseme ma jaana min bashirin wala nadhir, si hatukujiliwa na mwenye kutupa bishara njema wala hatukujiliwa na mtu wa kutuonya, kutupa bishara ya janna wala kutuonya kuwa tutaingia motoni tukifanya kadha. Je, mtakuja kusema hivyo siku ya kiyama? Hii ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, mwanadamu anapozaliwa akibaleghe anapewa akili yake ili afanye mayiz, ajue nayo mambo. Akili ya tatu ya katika rahma ya tatu na ujumbe wa tatu na bishara njema, akakutumia na mitume ili wawakumbushe ahadi zile, ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alichukua na ahadi ambayo kila mmoja anazaliwa nayo. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila wakuzaliwa anazaliwa katika maumbile ya kumkubali Allah tabaraka wa taala kuwa ni mmoja na kumpwekesha na kufanya ikhlas kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Imma babake amfanye awe Myahudi, ama amfanye kuwa ni Nasara, ama amtie katika kuabudu moto na kuabudu jua na vinginevyo katika uwe majusi. Angalia, baada ya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumiliza na miujiza, miujiza tofauti tofauti, watu wanaona kwa macho yao. Allah tabaraka wa Taala anasema sanurihim ayatina, tutaonyesha miujiza yetu, fil afaq, katika anga, Wa fi anfusihim, katika nafsi zao, katika miili yao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka itakuwa hujawabainikia kuwa ni ukweli, Uislamu ni ukweli na Qur'ani ni ukweli. Angalia hivi vitu vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha ili umpende, kwa kuwa yeye ni ahlun lilmahabba, yeye anastahiki kupendwa kwa kulingana na alivyo yeye mwenyewe. Wama min wajhi min alwujuh allati ya'rifu Allah biha, na hakuna njia yoyote katika njia ambazo Mwenyezi Mungu ajuliwa nao, mimma dallat alayhi asmauhu alhusna, katika yale ambayo ni yamejulishwa na majina yake matukufu, wa sifatuhu alulia, na sifa zake ambazo ni za hali ya juu, illa wa huwa yastahiqu almahabba alkamila, ni kuwa Mwenyezi Mungu anastahiki kupendwa mapenzi ambayo yamekamilika. Min dhalika alwajh, kutokamana na upande huo. Kwa mfano ukisema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alba'ith, atafufua watu, ina maana utampenda Allah tabaraka wa Taala kuwa utakuja kumwona. Unampenda Allah tabaraka wa Taala kwa sababu utasimama mbele yake, utapata ladha ya kumwona Allah tabaraka wa Taala, utapata radhi zake, utapata kuingia katika watu ambao watafurahika siku ya Kiyama. Angalia Abu Hurairah radhiallahu anhu anapokea hadithi qal, asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasiru fi tariqi Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea katika Makka, katika njia miongoni mwa njia za Makka. Famarra ala jabalin yuqalu lahu Jumdan, mara akapita karibu na sehemu katika jabali, akaona jabali linaloitwa Jumdan, akawaambia siru, tembeeni haraka, siru, tembeeni haraka, hadha Jumdan, tushafika, ndio huu mlima Jumdan. Sabaqa almufarridun, wamepita, washashinda, wamepita, ndio watu wa kwanza, almufarridun, wapwekeshaji. Qalu, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman almufarridun, na ni kina nani wanaompokesha Allah tabaraka wa taala? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhakiruna Allah kathiran wadhakirat, wanaomkumbuka Mwenyezi Mungu, wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kiume na wa kike. Ina maana kuwa ikiwa utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimjua, lazima kila wakati utakuwa unamkumbuka Allah tabaraka wa Taala. Ndio maana yake kuna watu waliosema katika wenye hikma, al-arifu billahi la ya'sihi, anayemjua Mwenyezi Mungu kikweli hafanyi nini? Hamwasi. Ndio maana yake Allah tabaraka wa Taala akasema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ni wale wajuzi wanaomjua Allah tabaraka wa Taala. Ulama si maana yake waliosoma tu, yule ambaye anamjua Mwenyezi Mungu na sifa zake, akijua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana adhabu kali, ataepuka maasia. Akijua kuwa Mwenyezi Mungu ana jaza nyingi, ana huruma nyingi, atamuomba na atajidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili azipate. Na hapa tunapata kuwa yeyote ambaye anakipenda kitu ama anapenda mji, angalia mtu yeyote ambaye ametembea sehemu, atakwambia angalia nilivyokuwa sehemu kadhaa, anakutajia na jina. Kwa sababu gani? Anapapenda. Atapenda mji, anakuwa anahitaja. Mtu ambaye anapenda mke anamtaja. Mtu ambaye anampenda Allah tabaraka wa taala anamtaja zaidi. Kwa hivyo man ahabba shay'a, yeyote ambaye anapenda kitu, akthara min dhikrihi, hukitaja mara nyingi. Kwa hivyo wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala mara nyingi ni wanaompenda Allah tabaraka wa taala kihakika. Na vipi mtu anakuwa wadhakiruna Allah kathira wadhakirat, wanaomtaja Allah tabaraka wa taala? Ni kuwa ulama wamesema kuwa yeyote ambaye atakuwa anaomba dua katika kila mahali pa kuomba dua. Kwa mfano imeadhiniwa, mtu akaomba dua baada ya adhana. Kwa mfano anaingia nyumbani akaomba dua ya kuingia nyumbani, akitoka nyumbani anaomba dua ya kutoka nyumbani, akiingia chooni anaomba dua ya kuingia chooni, akitoka kuomba dua na kumtaja Allah tabaraka wa taala, na kila akijiangalia kwenye kioo akitaja, yani kumtaja Mwenyezi Mungu katika kila hali, ndiyo maana yake ni adhakiruna Allah kathiran wadhakirat. Na pamoja na kuna adhkar ambazo ni za baada ya sala, kuna adhkar ambazo ni ya asubuhi, adhkar za jioni, utaingia katika nini? Adhakiruna Allah kathiran wadhakirat. Jambo la tatu ambalo litakufanya Ili uweze kumpenda Allah tabaraka wa taala zaidi, tilawatul Quran ni kusoma Qur'ani tukufu, watadabburihi, na huku ukizingatia Qur'ani unasoma nini. Huku unasoma Qur'ani unazingatia. Angalia masahaba radhiallahu anhum, alikuwa anaweza kusimama kisimamo kimoja katika usiku akaregelea aya moja tu mara nyingi zaidi ya mara 1000, akaregelea aya moja huku akizingatia. Angalia huyu Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, anamsomea mtu ni mgonjwa, mara yule mtu anaachika, anarudi anapoa. Akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulisoma aya gani? Akamtajia aya ambazo ziko katika mwisho wa suratul Mu'minun. Akasoma akasema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mwadhani kuwa hakika tumewaumba mchezo? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi kwetu sisi hamtarudi. Fataala Allahul malikul haq, ametakasika na hayo. Mwenyezi Mungu hawezi kuumba mtu kwa sababu ya upuzi, lazima ameumba kwa malengo, na malengo ni kuwa ampe mtihani, ima awe mwema ama awe mwovu, na mwisho ni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Akirudi mwema ataingia peponi, akirudi mwovu ataingia motoni. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mwadhani kuwa tumewaumba kwa sababu ya michezo? Wa annakum ilaina la turjaun, na kuwa nyinyi kwetu sisi hamtorudi. Fataala Allahul malikul haq, ametakasika Mwenyezi Mungu mfalme wa kikweli. La ilaha illa hu, hakuna mola pasai kuabudiwa ila yeye. Rabbul arshil karim, Mwenyezi Mungu ambaye ni mola mlezi wa arshi, kiti cha enzi ambayo ni kikubwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma hizi aya mpaka mwisho wa sura, anamwambia kuwa lau qara'aha rajulun muqin, wa katika riwaya mu'min, lau mtu ambaye ana imani na yakini, lau qaraa ala jabal, lau atasoma hizi aya kuisomea jabal litazul, ili jabali lile liondoke lisonge kwingine, lazala, jabali inaweza kusonga. Lakini angalia sisi tuwasoma kama kasuku, maana hatujui, ama tukijua tunajitia hamnazo. Mtu anasoma hata ukimuuliza umesoma nini kwenye swala pia anashindwa alisoma sura gani. Angalia. Kwa hivyo kusoma Qur'an na kuzingatia yafaa sana, na ndio inafaa na ndio ina nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kuwa mtu anaposwali ama anavyotaja Allah tabaraka wa taala, anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume SAW sallam anasema, man sarrahu an yuhibba Allah wa rasulahu, yeyote ambaye anapenda ili aweze kumpenda Allah tabaraka wa taala na mtume wake, falyaqra fil mashaf, basi asome katika Qur'ani, asome nyaraka za mashaf, asome Qur'ani. Ikiwa mtu anataka kumpenda Allah, aseme maneno ya Allah tabaraka wa taala, asome Qur'ani ambayo ni mazungumzo, ajue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu ujumbe ananiletea mimi. Kwa hivyo wakati wote ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, jua kuwa wewe ndio unazungumziwa na Allah tabaraka wa Taala. Walillahi darul qail, na Mwenyezi Mungu ampe khairi yule ambaye amesema wa in kunta tazumu hubbi falima hajarta kitabi. Ni kama kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia, alitunga mashairi, ni kama kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia in kunta tazumu hubbi, ikiwa wadai wewe kuwa wanipenda mimi, falima hajarta kitabi, ni kwa nini ukahama Qur'ani tukufu, kitabu changu? Ni kuwa ikiwa wewe ni muumini kweli na unampenda Allah kweli, ni kuwa utapenda maneno yake. Ukisikia, angalieni faida. Siku zote tunasikia an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu an Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadithi zote utasikia Abu Hurairah amesema hadithi hii, utasikia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu amesema hivi, ya ayuha nas innakum taqrauna hadhihi al-aya, enyi watu huwa mnasoma aya hii, ya ayuha alladhina amanu, enyi mliamini, alaykum anfusakum, jisawazisheni nafsi zenu, la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hakudhuru yeyote aliyepotea ikiwa wewe utakuwa na msimamo mzuri.
Akasema ufahamu wake, inna nasa idha ra'au dhalima, watu wote wakimwona mtu anadhulumu, falam yakhudha ala yadayhi, hawakumshika mkono wakamkomesha, au shaka Allahu an ya'ummahum bi'iqabin min indihi, Mwenyezi Mungu atakuwa yuko karibu kuadhibu watu wote kwa pamoja, kwa sababu hawakatazani.
Akasema ufahamu wake, inna nnasa idha ra'au dhalima, watu wote wakimwona mtu anadhulumu, falam yakhudh ala yadayhi, hawakumshika mkono wakamkomesha, au shaka Allahu an yaummahum biiqabin min indihi, Mwenyezi Mungu atakuwa yuko karibu kuadhibu watu wote kwa pamoja, kwa sababu hawakatazani.
Utakuta Abubakar Siddiq ametoa hii hadithi, Umar bin Khattab anatoa hadithi, innamal a'mal binniyat, hakika amali zote zitalipwa kulingana na nia.
Utakuta Abubakar Siddiq ametoa hii hadithi, Umar bin Khattab anatoa hadithi, innamal a'mal binniyat, hakika amali zote zitalipwa kulingana na nia.
Unakuta, je, ni nani ambaye amewahi kusikia Abdullah bin Ubay bin Salul
Unakuta, je, ni nani ambaye amewahi kusikia Abdullah bin Ubay bin Salul
amesema kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
amesema kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Mmewahi kusikia hadithi hata moja kwa huyu mnafiki aliyekuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema?
Mmewahi kusikia hadithi hata moja kwa huyu mnafiki aliyekuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema?
La.
La.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Hawa maswahaba walikuwa wakimpenda Mtume, ndio maana yake wananukuu maneno yake, na wanafiki walikuwa hampendi Mtume.
Hawa masahaba walikuwa wakimpenda Mtume, ndio maana yake wananukuu maneno yake, na wanafiki walikuwa hampendi Mtume.
Humul ladhina yaqulun, wanafiki walikuwa wakisema la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadhu, msiwape chochote hawa ambao wako karibu na Mtume wa Mwenyezi Mungu au maswahaba maskini, msiwape chochote hata yanfadhu, mpaka wakimbiane.
Humul ladhina yaqulun, wanafiki walikuwa wakisema la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadhu, msiwape chochote hawa ambao wako karibu na Mtume wa Mwenyezi Mungu au masahaba maskini, msiwape chochote hata yanfadhu, mpaka wakimbiane.
Unaona?
Unaona?
Sasa ni kuwa walillahi khazainu samawati wal ard, na ni ya Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhi zote.
Sasa ni kuwa walillahi khazainu samawati wal ard, na ni Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhi zote.
Walillahi al-izza, na Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu, wa rasulihi, na mtume wake, wal mu'minin, na waumini.
Walillahi al-izza, na Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu, wa rasulihi, na mtume wake, walmu'minin, na waumini.
Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawafahamu.
Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawafahamu.
Ina maana mtu ambaye anampenda mtu humnukuu maneno yake, hufurahikia kusoma maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Ina maana mtu ambaye anampenda mtu humnukuu maneno yake, hufurahikia kusoma maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Ikiwa mtu anampenda Mwenyezi Mungu atasoma kitabu chake.
Ikiwa mtu anampenda Mwenyezi Mungu atasoma kitabu chake.
Kwa hivyo, ama tadabbarta ma fihi, je, hujawahi kuzingatia yale maneno mazuri ambayo yamo katika Qur'ani?
Kwa hivyo, ama tadabbarta ma fihi, je, hujawahi kuzingatia yale maneno mazuri ambayo yamo katika Qur'ani?
Min latifi itabi, katika upole wa kulaumu.
Min latifi itabi, katika upole wa kulaumu.
Mwenyezi Mungu anakulaumu kwa upole sana.
Mwenyezi Mungu anakulaumu kwa upole sana.
Ikiwa wewe ni mu'min na ukawa ni Muislamu, akikulaumu anakulaumu kiupole.
Ikiwa wewe ni mu'min na ukawa ni Muislamu, akikulaumu anakulaumu kiupole.
Makana limu'minin, haikuwa kwa Muislamu.
Makana limu'minin, haikuwa kwa Muislamu.
Idha qada Allahu wa rasuluhu amra, wala mu'mina, wala muislamu wa kiume wala kike.
Idha qada Allahu wa rasuluhu amra, wala mu'mina, wala muislamu wa kiume wala kike.
Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, ikiwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wataamua jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa na khiari wafanye watakavyo, baada ya kuwa Allah tabarak wa taala shasema jambo lake.
Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, ikiwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wataamua jambo, an yakuna lahum khiyaratu min amrihim, kuwa na khiari wafanye watakavyo, baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala shasema jambo lake.
Kwa hivyo ni itab, ni lawama ambayo ni ya upole.
Kwa hivyo ni itab, ni lawama ambayo ni ya upole.
Haifai jamaa, haifai Muislamu wa kike na wa kiume kujiamulia yake akaacha ya Mwenyezi Mungu akaacha na mtume wake.
Haifai jamaa, haifai Muislamu wa kike na wa kiume kujiamulia yake akaacha ya Mwenyezi Mungu akaacha na mtume wake.
Angalia Ahmad Shauqi Amiru Shuara, ikiwa tumalizia, asema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Angalia Ahmad Shauqi Amiru Shuara, ikiwa tumalizia, asema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Inna dina Muhammadin, hakika dini ya Uislamu ambayo alikuja nao Muhammad, wa kitabahu, na kitabu ambacho alikuja nacho cha Qur'ani, aqwa, ndio kitabu ambacho kina nguvu zaidi, wa aqwa muqila, na ndio maneno yaliyonyooka zaidi.
Inna dina Muhammadin, hakika dini ya Uislamu ambayo alikuja nao Muhammad, wa kitabahu, na kitabu ambacho alikuja nacho cha Qur'ani, aqwa, ndio kitabu ambacho kina nguvu zaidi, wa aqwa muqila, na ndio maneno yaliyonyooka zaidi.
La tudhkaru alkutubu sawalifu indahu, havitaji vitabu vilivyopita kabla yake, Taurati, Injili, Zaburi, mbele ya Qur'ani ni kama talaa as-sabahu fa atfa al-qindila, ni kama kwamba vile jua limechomoza, ni automatic, ni kuwa kandili yoyote, koroboi yoyote ni kama kwamba imezimika.
La tudhkaru alkutubu sawalifu indahu, havitaji vitabu vilivyopita kabla yake, Taurati, Injili, Zaburi, mbele ya Qur'ani ni kama talaa as-sabahu fa atfa al-qindila, ni kama kwamba vile jua limechomoza, ni automatic, ni kuwa kandili yoyote, koroboi yoyote ni kama kwamba imezimika.
Kwa hivyo soma Qur'ani upate kumpenda Allah tabaraka wa taala.
Kwa hivyo soma Qur'ani upate kumpenda Allah tabaraka wa taala.
Naona kwa sababu ya wakati tutamalizia hapa insha Allah.
Naona kwa sababu ya wakati tutamalizia hapa insha Allah.
Mwenyezi Mungu akija kutujalia tutakuja kuona alamatu hubbillahi wa rasulihi, alama zipi ambazo mtu akimpenda Allah tabaraka wa taala, mtu akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na alama zipi ambazo zinakubainishia kwa huyu kweli anampenda Mtume.
Mwenyezi Mungu akija kutujalia tutakuja kuona alamatu hubbillahi wa rasulihi, alama zipi ambazo akimpenda Allah tabaraka wa taala, mtu akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na alama zipi ambazo zinakubainishia kwa huyu kweli anampenda Mtume.
Na kuna watu ambao wanampenda Mtume lakini warongo.
Na kuna watu ambao wanampenda Mtume lakini warongo.
Ni kuwa kuna alama ambazo mtu akimpenda Mwenyezi Mungu kikweli zitaonekana katika maisha yake.
Ni kuwa kuna alama ambazo mtu akimpenda Mwenyezi Mungu kikweli zitaonekana katika maisha yake, na mtu ikiwa atampenda Allah tabaraka wa taala kikweli, kuna alama fulani ambazo utaziona katika maisha yake.
Na mtu ikiwa atampenda Allah tabaraka wa taala kikweli, kuna alama fulani ambazo utaziona katika maisha yake. Kwa hivyo insha Allah tukija kwa mara ya pili tutakuja kueleza alama ambazo zinaonyesha yule mtu ambaye anampenda Allah tabaraka wa taala anafaa kuwa vipi na anayependa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafaa vipi.
Kwa hivyo insha Allah tukija kwa mara ya pili tutakuja kueleza alama ambazo zinaonyesha yule mtu ambaye anampenda Allah tabaraka wa taala anafaa kuwa vipi na anayependa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafaa vipi.
Mpaka hapa insha Allah, ikiwa kuna mtu anaweza kuwa na swali lolote anaweza kuuliza kuhusiana na yale ambayo tulisema.
Mpaka hapa insha Allah, ikiwa kuna mtu anaweza kuwa na swali lolote anaweza kuuliza.
Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.